Watu wengi mitandaoni wamekuwa wakidai kwamba Lavalava ni msanii ambaye amepotea, yaani kati ya wasanii wote walioko pale WCB yeye tu ndio anaonekana kutokung'ara. Ni msanii ambaye anaonekana yupo yupo tu na kazi zake haziendi, au vipi bwana? Kuna maneno mengi sana mitandaoni ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na Lavalava. Dulla Makabila kwenye ngoma yake mpya ambayo ameitoa hivi karibuni amemsema mle Lavalava kwamba amelogwa na kila akitoa ngoma ni kama hajafanya kitu chochote. Lakini watu wengine wanadai kwamba Lavalava amepotea kwa kuendekeza mapenzi. Ikumbukwe tu hivi karibuni Lavalava amemtambulisha mpenzi wake mzungu ambaye amekuwa akishare video mbalimbali ambazo yuko pamoja naye kwenye mitandao ya kijamii akiwa sehemu mbalimbali wakila bata, au vipi bwana? Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram na ukurasa wake wa Facebook ameposti picha mbalimbali ambazo zinamuonyesha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake huyo mzungu, na akaandika caption ambayo inasomeka kwamba "Mombasa, I'm here, let's link up tonight, volume VVIP." Ni ujumbe ambao anamaanisha kwamba leo atakuwa na show pale Mombasa, Kenya, au vipi bwana? Sasa baada ya kuposti ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook, kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwa watu wengine wakizungumza tu yao ambao wanahisi ni sawa kuzungumza, na wengine wakidai kwamba Lavalava amepotea na vitu vingine kama hivyo, au vipi bwana? Sasa hapa nakusomea tu baadhi ya maoni ya wadau ambao wamekuwa wakishare mawazo yao juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Lavalava. Huyu hapa anaitwa Makame Alikiza, anasema kwamba sasa hivi mziki umekutupa sana, zaidi ya kumtembeza Ashura cheupe, huna chengine. Huyu mwingine anaitwa Shadrack, yeye ametoa comment anasema kwamba hata aimbe vipi haonekani. Huu ni mstari ambao upo kwenye wimbo mpya wa Dulla Makabila, au vipi bwana? So ameuchukua na amekuja kuuweka hapa. Huyu mwingine anaitwa Godfrey Makala, yeye anasema kwamba naanza kuyaamini maneno ya Dulla Makabila katika wimbo wake Lavalava amelogwa, hata akiimba haonekani. So ni moja kati ya mistari pia ambayo ipo kwenye wimbo mpya wa Dulla Makabila. Kwa hiyo kwa reference hii hapo unaweza ukajua ni nini ambacho mashabiki na wafuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava wanachokiamini hivi sasa kwa Lavalava. Ni msanii ambaye amepotea, na hizo ni baadhi tu ya sababu ambazo wanazitaja. Kuna hao ambao wanaungana na Dulla Makabila kwamba amelogwa, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba mzungu ambaye ni mpenzi wake ndo amempoteza, yani ameendekeza mapenzi na hivyo amepotea kwenye game, akitoa ngoma haziendi kama hivyo. Nini maoni yako juu ya hiki? Tupia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.